Kwa maana ya mahitaji ya mashindano tuko tayari kwa 100%. Hata kesho tuko tayari kwa mashindano. Lakini unajua uwanja wetu tunataka tuuwekee viyoyozi, mifumo ya tehama, tuwekee mifumo mingine, tuongeze mifumo mingine ya kamera na nini. Yale matukio kama ya juzi yale, safari hii nimesema juzi jana, naomba nirudie, acheni kung'oa viti kwenye uwanja. Tutakuona, tutashughulika na wewe. Sasa hiyo mifumo tunaendelea kuongeza. Tunataka tufike kamera 200 kwenye uwanja wa Benjamin. Kila atakayefanya chochote tutakuwa tunamuona. Sasa ndugu zangu mnaokwenda kuangalia mechi na matukio mbalimbali uwanjani, tushiriki kutunza miundombinu. Lakini mashindano haya ya CHAN maandalizi yake yanakwenda sambamba na mashindano ya AFCON ambayo tutayafanya 2027 kama ilivyo kwa CHAN, wenyeji ni Tanzania, Kenya na Uganda. Maandalizi yetu yanakwenda vizuri. Tunaendelea na ujenzi wa uwanja Arusha, kwa sababu kwa Tanzania bara tutatumia uwanja wa Benjamin Mkapa na tutatumia uwanja mpya tunaojenga pale Arusha. Mheshimiwa Rais pale ameidhinisha ujenzi wa uwanja mpya mkubwa na tunajenga kwa fedha zetu kwa 100%. Fedha zetu sisi wa Tanzania zaidi ya shilingi bilioni 286. Tumefika 16%. Tunamsimamia mkandarasi kwa sababu tunataka ifikapo mwezi April mwaka 2026 uwanja uwe tayari. Na ndio CAF anataka uwanja uwe tayari. Hivi ninavyozungumza na nyie leo, Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe atatua hapa Tanzania saa 8 mchana leo tarehe 19 ya mwezi Disemba 2024. Anakuja kuangalia utayari wa miundombinu kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Lakini tutampa pia na utayari wa miundombinu kwa ajili ya mashindano yetu ya AFCON. Akitoka hapa atakwenda Zanzibar na kwenyewe anakwenda kuangalia. Kwa taarifa yenu, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa maelekezo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, uwanja ule ulikuwa umekarabatiwa, lakini kwa sababu ya matakwa ya CAF wanataka nyasi ziwe nyasi halisi ama hybrid. Sasa hybrid sijui tunasemaje kwa Kiswahili, yaani mchanganyiko wa nyasi za plastiki ama nyasi bandia na nyasi halisi. Lakini nyasi halisi zile zinakuwa 85%, hizo za plastiki ama bandia zinakuwa 15%. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ametoa maelekezo na kazi ya kubadilisha tabaka la nyasi kwenye uwanja wa Amani imeanza. Wanabadilisha, wanaweka nyasi zile ambazo ni hybrid za mchanganyiko ili uwanja uweze kukidhi sifa za kuwa kutumika kwenye mashindano ya CHAN na baadaye utatumika kwenye AFCON. Kwa hiyo wakati huku tunachemka kujenga Arusha, kumalizia ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, na Zanzibar nako mambo yanakwenda vizuri na wanaendelea pia na maandalizi ya ujenzi wa uwanja mpya wa Fumba, lakini pia tunao uwanja tunajenga kule Kizimkazi, wenzetu sekta binafsi wanajenga uwanja huo, ni kitu kizuri ambacho kitatusaidia kwenye mashindano. Pamoja na hayo, tupo kwenye hatua za mwisho za kuanza ujenzi wa uwanja wa Dodoma. Najua watu wengi wanazungumza na nini na nini. Kuna njia nyingi ambazo tulitaka kuzitumia, lakini hatimaye nafurahi kuambia wiki iliyopita Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tumekamilisha mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Fedha juu ya namna gani tutagharimia uwanja wa Dodoma. Tumeamua tunaanza kuujenga uwanja wa Dodoma kwa fedha zetu wenyewe wa Tanzania, kwa sababu tunaweza. Hatuwezi tukaweza kujenga bandari, tukaweza kujenga reli, tukaweza kujenga mradi mkubwa wa umeme, tushindwe kujenga viwanja vya mpira. Na Mheshimiwa Rais anapenda michezo, ni mwana michezo. Amekubali tunaanza kujenga uwanja wetu wa Dodoma sisi wenyewe, na kazi hiyo tutahakikisha inaanza mapema mwaka huu 2025 unaoanza siku chache zijazo. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na hayo yote, pia tunaendelea na kufanya kazi kubwa ya kuimarisha timu zetu kwenye ushiriki wetu wa CHAN na AFCON. Hatutaki twende kama wasindikizaji, tunataka twende tukashindane. Malengo yetu kwenye CHAN tunataka tubebe ubingwa ili tufanye vizuri kwenye AFCON. Hivi ninavyozungumza, wenzetu Shirikisho la Soka Tanzania TFF wanaendelea na mipango na mikakati ya kuimarisha timu yetu Taifa Stars. Lakini pia tumeandaa mpango mkakati wa namna tutakavyoimarisha timu za vijana chini ya miaka 23, chini ya miaka 20, chini ya miaka 17 na hadi timu ya chini ya miaka 15. Wote mnajua imetoka kuchukua ubingwa juzi tu wa Afrika Mashariki, ile timu ya shule tumeshinda. Zote hizi ni afua ambazo tunazitumia. Tunashirikiana na wenzetu TFF. Tunacho kituo cha mafunzo kinaitwa TDS, kiko hapa Kigamboni na kingine kiko Tanga. Huko kote tunafanya kazi ya kuandaa vijana Ambao watatumika kwenye CHAN, watatumika kwenye AFCON, na matokeo tumeanza kuyaona. Kulikuwa kuna yale mashindano ya shule ya Afrika, tulibeba ubingwa. Kulikuwa na mashindano ya vijana chini ya miaka 17, tumekuwa mabingwa. Juzi tumekuwa mabingwa wa mashindano ya chini ya miaka 15 kwa wanafunzi. Dalili ni nzuri. Sasa tunataka tubebe CHAN, tunataka tuje tufanye vizuri kwenye AFCON, ikiwezekana na sisi kwenye AFCON tuandike rekodi ya Ivory Coast. Wenzetu walikuwa wenyeji na wakaishia kuwa mabingwa, na sisi tunaangalia ubingwa. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana, tujiamini. Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hatuvunji popote, kwa sababu ujenzi wetu ulijengwa vizuri. Kwenye viwanja tunavyojenga Arusha, ambako ujenzi umefikia 16%, hilo tunalizingatia. Ule uwanja utakuwa state of the art stadium. State of the art. Utajengwa wa kisasa, kwa sababu hata aliyejenga mwaka jana sisi Arusha tutamzidi. Tutatumia standards za mwaka 2025. Ukienda kutumia koki hizi, vifaa vyote vinavyojengwa kwenye majengo vina umri. Mtakumbuka kwenye ATCL kule nimewaambia ndege zetu zina umri mdogo, umri mchanga. Ndege zetu ya zamani sana ya mwaka 2018. Kuna watu wana ndege zina umri wa mtu mzima, zina miaka zaidi ya 30, ziko angani. Sisi za kwetu mpya. Ndio maana wakati mwingine ukisikia habari za usalama, usalama unashangaa. Moja kati ya vipimo vya usalama wa ndege ni umri wake. Sisi ndege zetu ni mpya, na uwanja wa Arusha tutaujenga mpya wenye viwango vya kisasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msiwe na wasiwasi, hayo mambo yatazingatiwa. Tutakavyozingatia Arusha ndivyo tutakavyozingatia Dodoma. Na hivi viwanja vyote viwili tutavijenga viwanja vyenye uwezo wa kuchukua watu 30,000. Sasa watu wengi walitaka viwe vya 60,000. Nataka niwape taarifa moja. Kujenga liuwanja likubwa sana sio sifa. Huo uwanja wa Benjamin Mkapa una uwezo wa kuchukua watu 60,000 mpaka 62. Tunaweza kujaza kwa matukio matatu tu. Simba na Yanga, Yanga na Simba, Simba Day na Yanga Day. Basi. Nje hapo Benjamin Mkapa tumevunja rekodi juzi kwenye mechi ya Taifa Stars na Guinea. Kwa mara ya kwanza tumevunja rekodi, tulikuwa full house. Lakini hesabu zetu za wastani wa Benjamin Mkapa ni watu 7,000 kwa mechi moja. Yaani ukipiga wastani ni watu 7,000. Sasa huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, uko Dar es Salaam penye watu milioni 6. Unakwenda kujenga uwanja Arusha kwenye watu chini ya milioni 1, mkoa mzima ambao mtawanyiko wake kuna wengine wanapatikana zaidi ya kilomita 100. Unaenda kujenga uwanja wa watu 60,000, utaujaza leo huo? Tutaishia kujenga liuwanja likubwa, tutaishia kufanya ukarabati kila baada ya miaka 7. Kuna viti vingine havitakuja kuguswa. Hali kadhalika Dodoma, idadi ya watu ndio inayoamua ukubwa wa uwanja mnaojenga. Nyi wenyewe mnaangalia tunavyohangaika na Ally Kamwe na Ahmed Ally kujaza uwanja, na bado magepu yanakuwepo. Sio mnaona? Kwa hiyo uwanja likubwa sio sifa, maana yake kulichaanza kwa nini wanajenga 60,000, wanajenga kwa kiwanja kadogo. Ukarabati leo tu wa Benjamin Mkapa tunakwenda kutumia zaidi ya bilioni 31. Ukijenga uwanja mkubwa kwenye sehemu ambayo hakuna uhitaji wa uwanja mkubwa, utakuwa unafanya ukarabati kwenye viti ambavyo havikuwahi kutumika. Sasa unamfurahisha nani? Pale sisi serikali ina watumishi zaidi ya 25 wanahudumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa wanalipwa mshahara kila mwezi. Tumeajiri kampuni za usafi, tunalipa kila siku fedha mamilioni. Kwa hiyo kimahesabu na kwa ushauri tuliopata, tukijenga uwanja wa watu 30,000 kwa Arusha unatosha, na kwa sababu pia tutakuwa tumefikia standards za CAF na FIFA za kuwa wenyeji wa mashindano ya kimataifa, kwa sababu na yenyewe inaongozwa na standards. Tunajenga kwa idadi hiyo, tutajenga hivyo hivyo Dodoma ili tuweze kuwa wenyeji wa mashindano ya kimataifa.